Yo, watu wangu, kumbe Margaret Nduta hakuwa peke yake. Saizi kuna familia ingine hapa imejitokeza, na hii familia ni ya Judy Wangeci. Okay? Hii familia inasema kuwa mtoto wao, that is Judy Wangeci, ako kule India na alishikwa 2022 na alishikwa na madawa za kulevya, that is cocaine. Okay? And after kushikwa that time amekuwa kule in jail from that time until now, na wanasema saizi afya yake haijakuwa sawa, hayuko sawa hata kidogo. So walikuwa wanaomba gava iingilie kati. We, kweli mambo ni mengi, wakati ni mchache. So guys, sikizeni hapa story yake. So kuna the family of a Kenyan woman currently held in India jail is appealing to the government, okay, appealing to the government to provide her with a legal assistance she is desperately needs. Okay, Judy Wangeci has been detained in Sabarmati jail, Gujarat, okay, since her arrest on March 1, 2022, okay, after authorities discovered 4.2. Hey, hey. Oh my goodness, 4.2, okay, kilograms of cocaine in her luggage. Hey, yani ni kuomoka, ni kuomoka. According to her nephew, Crispus Muturi, she had been in India several times and never encountered any problem. Okay? Amekuwa pale India na hajai kuwa na shida, watu wangu. Hajawahi kuwa na shida hata kidogo with the immigration officers or got caught up on the wrong side of the law. Hajawahi patikana akiwa na makosa yeyote. Okay? However, her last trip turned to be a nightmare. Okay? Wangeci's sister Jane Boy recalls that she last saw her just 2 days before the arrest. Okay? Before that, Wangeci had called her from India, revealing that she was with a man she only identified as her boyfriend. Okay? Alikuwa anasema ni boyfriend yake. Wasichana, wanawake, tuache kutumiwa vibaya. Tuache kutumiwa vibaya. Yaani mtu anakutumia vibaya, wewe unaenda unakula ugali kule ndani, unamwacha yeye akikula vizuri huko nje. She told me that she was there to see her boyfriend, but she never gave me more information, said Boy. Okay, she only saw the alleged boyfriend when they spoke on a video call. Okay, alimuona tu wakiongea na video call, but hawajaionekana, hajaimuona tena. Okay, adding that her sister, who used to live not far from her home in Kayole, never told her about her Indian trip. Unasikia, hakumwambia mambo ya India. Aliamka tu akaenda, hakumwambia anaenda trip India. Okay. Muturi explained that one of the Wangeci sisters had previously questioned her about her frequent trip to India, to which she responded that she was on a business trip to buy car spare parts. Wangeci, who owned a salon in Kayole, had claimed to have met the man online and he had invited her to visit him in India. Hey, hey. Hey! Huku kuna mapenzi, watu wangu, ni mapenzi na kutafuta pesa. Boy recalls that the late February 2022, the family gathered for a birthday celebration attended by most siblings except one. Wangeci was present but appeared distant, likely preoccupied with her upcoming journey. Okay. The following day, the mother of one braided her sister's hair, a moment that would be their last together before her arrest. Okay. She says that while at her home, her sister children came by and told her That they had been asked by their mother pick Wangechi's son since she had traveled outside the country. Muturi revealed that his auntie had been given a bag to deliver in India along with a man she had never met before. Okay. The two passed through security check at Jomo Kenyatta International Airport without issue and boarded a flight to India. However, upon arrival, they were sent out the watu wangu. So mnataka kuniambia hey, hii drug ilipita pale JKIA ama maybe drug alizichukulia nchi ingine? We, kwani by the way JKIA huwa hawaangalii hizi nini bags? By the way, kuna uwezekano hawaangaliangi. Unajua wakiona tu mtu amepalala hata hawezi fikiria ati anaweza kuwa na kitu kama ile. Wewe unakuja tu kama umepita. Kumbe umebeba madawa za kulevya. Yaani na ndio mnaona tu mtu ameamuka ameomoka tu at once. Mnashindwa huu mtu ameomoka aje. Kumbe ni madili kubwa kubwa na nonono wanapiga huku nje. My friend. Hey, hey, when the deal is too good, think twice, think twice. Okay? Judy Wangeci, inaonekana huo mwanaume mwenye walipatana online. Na nakwambia au watu wenye wako online, au watu wenye unaona online, my dear, my friend, ni wajanja. Be careful. Usipatane tu na mtu hivi online, yani ukampatia moyo wako, ukampatia kila kitu chako. Ni wajanja wengi, okay? Wengi wako kule wanataka kuharibia mtu maisha. So unasikia huu mwanaume walipatana, okay? Na ni mwanaume hata familia yake haijui, Lakini anaenda kumuona. That means huu mwanaume alikuwa anamjua na alikuwa anajua ame travel India. Ama hata hizo mara zenye alikuwa ana travel pale, maybe alikuwa anapeleka madawa kule India. But sasa bahati mbaya, Ile ndio inaitangwa unashikwa nini ya mwisho. Queen, ni nini? Nani anagonga mlango? Oh, ni wewe? Okay. Pole guys. Nimesikia kama kuna mtu amegonga mlango ndio nikashindwa nani wanagonga mlango na ni usiku. So, imagine huo mwanaume inasemekana kuwa ati ni boyfriend yake. Does it mean this boyfriend ndio alikuwa na hizo nini madeal za madrugs, naye huyu mwanamke sasa akakuwa ni wa kusafirisha? Unajua hao watu ni wanajifanya wajanja. Atakuja tu akutreat vizuri siku mbili siku tatu, na kwa ni mjinga, Ndio huyo aanze kukupatia mizigo ubebe. Ili hali na let me tell you guys, 4.2 kg, 4.2 hiyo ni kitu yenye hata wewe ukibeba utajua kuna kitu. Ukichukua hiyo bagi utajua hii bagi iko na kitu. Kwa hivyo hatuwezi sema ati alipewa bagi na hakujua kitu yenye ilikuwa ndani. I don't think. Na pia sasa ni it's the high time pia Wakenya wakuwe wajanja. Unajua kuna Wakenya wengi wako outside the country, unapatanga mtu anatumana anasema nikujie na hiyo mzigo, familia yangu itakupatia kitu fulani unikujie na. It's the high time ukiletewa kitu, my friend, hiyo bag ifanye search, fanya search kila kitu. Na let me tell you guys, by the way, sometimes it's good. Unaona ukienda pale nini, ukienda pale sasa kama JKIA, ni poa una report na unaandikisha hapo, hii luggage yenye nimebeba sio yangu. Okay? So in case of anything, mjue hii luggage ni ya mtu fulani. By the way, I think hiyo ndio inafaa, cause watu lazima watatumana, okay? Lazima utasikia niletee hii, nipelekee hii nyumbani, nitolee hii wapi. Lakini we mwenyewe ukipewa huna ile akili ya kuangalia, uangalie ni nini umepewa. So ukienda ufike mahali unafika, ndio utapata kulikuwa na shida na we mwenyewe huko unajua. So guys, it's very very long, it's very very sad. We, mimi hapo hata siwezi ongea. Yaani mambo zingine ni ngumu sana kuongea. Mimi namwishia tu all the best, Sijui kama ni ukweli alikuwa ama si ukweli. So for me, I wish her all the best, na sina mambo mingi ya kusema. Ni hayo tu.